Karibu tena katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Ninaitwa Dr. Jimmy na leo nitaongelea tiba ya kuongeza ute ute ukeni. Wengi wamekuwa na changamoto hii, lakini nitaelezea dawa moja na ni maarufu sana, maarufu sana, na baada ya watu wengi kuwa wanaitumia, nadhani pia imepanda bei kwa sasa hivi. Watu wengi wanalalamika kwamba bamia zimepanda bei, imepanda bei kwa sababu matumizi yake yamekuwa makubwa, na ni dawa ambayo ina matokeo mazuri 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 sana. Wengi hawapati ute wa uzazi, wengi wana uke mkavu, ukiwa wanafanya sex unakuta wanapata maumivu. Ni kwa nini? Kwa sababu ule ute umepungua. Lakini wengi ambao hawataki mtoto anakwambia, yani siwezi kutumia bamia, yani bamia, yani kitumia tu mapema tu na nasa, mapema tu napata. Ni changamoto gani? Ni kwa sababu inaongeza ule ute, ute ule ndio unaorahisisha yai liweze kwenda kuungana na lile yai la mwanamke analotoa. Ndio maana zile njia za uzazi wa mpango za kisasa lengo lake kubwa huwa zinaenda kufanya ule ute ute uwe mzito. Ukishakuwa mzito, ina maana ile yai inashindwa kuswim very fast kwenda kutunga mimba. Sasa kwa kuwa kuna changamoto hii, wengi sasa wamekuwa changamoto hii, wanakosa ute kwa uke mkavu, lakini pia dalili ute wakati wa kupata ujauzito hawana. Sasa hii ni changamoto ambayo inasababishwa na homoni zako kuvurugika. Lakini dawa moja nzuri nzuri ambazo unatakiwa kutumia ni hapa, simple tu, bamia. Nadhani ulipo hapo bamia unafahamu, wengi tunafahamu bamia. Na watu wanasema kwamba wanakula watu wa hali ya chini, lakini la hasha. Bamia sio kwa ajili ya watu wa hali ya chini. Bamia ni kwa ajili ya afya yako. Utakuwa unakata, unachukua fungu lako moja dogo lile, unakatakata vipande vidogo vidogo, unaweka kwenye maji ya kawaida. Kwa kwenye maji ya kawaida unaacha inakaa ndani ya lisali moja na nusu mpaka mawili. Kishakaa ina maana utachuja. Ukishachuja yale maji yake unywe. Kunywa asubuhi na jioni. Asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa siku 7, utakuwa umeondokana na hii changamoto ya kukosekana ute, uke mkavu na vitu vingine. Na iturahisishia wewe kupata ujauzito. Hata wewe unayetafuta ujauzito, kumbuka kuitumia hii bamia. Lakini tumia sana pia tango. Tango ni nzuri sana, kuna kitu linaongeza. Usisahau pia kutumia maji. Wengi hawanywi maji. Kunywa maji kulingana na kilo ulizonazo. Usinywe maji mara tu baada ya kusikia kiu. Hapana. Kusikia kiu ni kwamba umeishiwa kabisa. Jitahidi sana uwe unakunywa maji, yatakusaidia. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi usahau subscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Lakini pia kama kuna kitu kingine ambacho wewe unakitumia kinaongeza ute kwa haraka, basi comment hapo chini ili tuweze kufaidika na tuendelee kuelimika zaidi. Karibu.